E bana, kumbe hiki ndicho ambacho anakifanyaga Diamond Platnumz akiwa na Zuchu. Kwa from now on inabidi ujue kabisa kwamba yani endapo ukimwona Diamond Platnumz yupo kimya ama Zuchu yupo kimya, japokuwa Zuchu si mtu wa kimya kimya sana, ila Diamond akiamua kuzima yani ni kwamba mtamtafuta na watu wengi sana wataanza kupiga makelele huko, Diamond wewe, tupatie ngoma mpya, tupatie nyimbo mpya, mbona umepoa, huposti na vitu vingine kama hivyo. Kumbe bana, ukimwona Diamond yupo kimya, jua kwamba huwa anafungiwa na Zuchu au anajifungia ndani huko, anachokifanya jiongeze mwenyewe. Lakini ukiona yupo kimya watu hawa, jua kwamba ni kwamba wamejifungia ndani na mambo mengine kama haya. Kuna vitu ambavyo amevizungumza Diamond Platnumz kupitia comment ama kupitia kwenye post yake. Ama kweli yani kunapoelekea huko Diamond Platnumz atazidi kupagawishwa na penzi la Zuchu, kwa sababu hakuna chochote sasa hivi atakachokifanya ama kukiposti bila kumshirikisha Zuchu kwenye maneno yake ama chochote kile, unaelewa? Yani bila kumtaja Zuchu, yani anaona kabisa posti yake haijakamilika. Bila kucomment kwa Zuchu anaona kabisa siku haijaenda. Bila kufanya chochote kile kwa Zuchu, yani anaona kabisa kwamba hapana, hii siku haiwezi ikaisha hivi ama haiwezi ikapotea potea tu hivi. Kwa hiyo alichokifanya ndo hiki bana. Diamond Platnumz tena kwa mara nyingine tena amemtaja mrembo Zuchu kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna vitu ambavyo anampagawisha na kujikuta Diamond Platnumz, yani kuna ile kujisahau ama tu kuamua tu zake kukaa naye tu ndani ili awachie wengine uwanja kwa kujimwaga ama wafanye chochote wanachokifanya huko kwenye mitandao ama kwenye mziki, kwenye kiwanda cha mziki cha burudani na kadhalika. Of course ni katika harakati za kuwajuza mashabiki kwamba hiyo video yake ya Enjoy aliyofanya na Jux, kama tu yeye Diamond Platnumz ameshirikishwa, tayari imeshafikisha views milioni 5 kwenye YouTube channel yake. Unaona, ama kwenye YouTube channel ambayo umewekwa wimbo tayari umeshafikisha milioni 5. Yaani unaelewa kabisa kwamba ni ngoma ambayo tangu ianze kuwekwa tu Diamond Platnumz akabadilika automatically, vijembe kama nini, mara huku mara kumsema Kiba na Marioo, mara kusema nini nini, yani mambo yakawa yanazidi kuendelea. Sasa katika hii post, katika harakati za kuzungumzia hii post, akajikuta anamtaja Zuchu humo ndani. Watu wakawa wanasema Diamond Platnumz jamani, sasa Zuchu ameingiaje? Baba Levo akatia neno hapa na wengine wengi, lakini zaidi wengi wamemsema Diamond Platnumz kutokana na maneno ambayo ameandika. Sasa kilichofanyika ni kipi? Diamond Platnumz ameshare hiyo post hapo inaonyesha kwamba tayari imeshafikisha views milioni 5 kwenye YouTube channel. Sasa Diamond akaandika hivi: ndio maana sipendagi kutoa nyimbo, naonaga bora nibaki zangu kuwa busy kwenye media au nijifungie zangu ndani na Chuchu. Alafu pale akaweka emoji fulani hivi kama anaondoka hivi, hashtag akaweka ya Wasafi na hashtag ya WCB for life. Yani anasema ndio maana hapendi kutoa nyimbo kwa sababu ndani ya siku chache tu, of course, yani ndani ya siku 12 tu tayari ngoma imeshafikisha milioni 5. Kwa anaona kama ni kitu fulani hivi ambacho yeye akikifanya basi lazima tu ateke mtandao huko ama ateke YouTube, yani upepo wote ugeukie kwake, ndio maana amesema hivyo. Kwa hiyo akasema hapa ndio maana atoage, anaonaga bora baki zake kwenye media, yani adili tu na Wasafi Media, kule kama mkurugenzi ama bosi mkuu, au ajifungie zake ndani na Zuchu. Kwa hiyo ni kama ukimuona Diamond Platnumz ajihusishi na hivyo vitu, jua kwamba yeye huwa anajifungia ndani na nani, na mrembo Zuchu. Yani ngombe wanajifungia ndani tu, wanafanya tu mambo mengine, wanadili na mambo yao tu ya kimaisha, ya mahusiano nini, huku tena kwenye mziki wanaacha. Kwa hiyo ni kitu ambacho Diamond Platnumz huwa anakifanyaga. Yes, kwa ukimwona yupo kimya, sioni usijiulize kwamba anafanya nini. Kwa hiyo anadili na media au anajifungia zake ndani na Chuchu. Kwa hiyo hapa kumshirikisha Zuchu kwenye hii comment yake ni kama anazidi kutilia mkazo kwamba penzi lake na Zuchu yani lipo, halijawahi kufa na bado litaendelea kuwepo, kwa sababu tayari ameshampa kipaumbele kwenye mambo yake mengi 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 sana. Kwa anajifungia ndani na mrembo Zuchu. Lakini bana, watu wakaanza kumdisi kwamba yani ana usifia sifia wimbo azifu ni wimbo wake, wakati wimbo tunajua ni wa Jux, afu amemshirikisha Diamond Platnumz. Lakini mbona Jux si mtu wa maneno mengi sana, alafu Diamond ndo na maneno mengi. Watu wakaja hapa wakakomenti, we unaona. Mwingine alicomment hapa akasema Diamond Platnumz, hebu tamba baba, maana Nigeria walivyotaka kukuchuna ngozi sikuona mtu wa kusema ngoma ni ya Jux. Hiyo ina yani inavyofanya vizuri ndo anamuona Jux. Lakini mwingine alicomment akasema lol, unatamba wakati nyimbo sio yako. We umo umeshirikishwa na nyimbo zako mbili zote zile zimebuma, unatembelea upepo wa nyimbo ya watu. Kweli nimekubali umeshaishiwa. Unaona. Lakini mwingine alicomment hapa akasema mbona kashikilia kawimbo ka Jux, saa zile mbili zake ni vipi? Lakini mwingine alicomment hapa akasema kaona mji unapoa toka asubuhi, bana nimeweka bando sijui nitalifanyia nini. Lakini mwingine akasema vya kukopi vinalipa jamani. Nyie. Kwa Diamond alicomment hivyo, lakini tukamwona pia Baba Levo alisema hapa, alimuita Zuchu akacomment, yani akamtagi Zuchu then akaandika utamuua bosi wangu. Yani anamwambia kwamba Zuchu, yani kunapoelekea kutamuua bosi wangu. Kumbe huwa mnajifungia ndani, ukimwona ukieni kama bosi akinyamaza nyamaza kipoa poa huko, kumbe huwa unamfungia ndani ama huwa mnajifungia ndani. Kwa unaona kama huku anapoelekea huku Zuchu ataenda kumuua bosi wake kwa ile huba ambalo anampatia. Unaona, lakini wengine wakaja wakacomment akasema kwani huo wimbo ni wako. Kwa nyingi sana comment hapa wanamwambia Diamond Platnumz kwamba usijisahaulishe na issue nyingine kama hizo, yani usijisahaulishe wala nini, kwa sababu hiyo ngoma wewe ni sio yako. Naam, yani wewe Diamond Platnumz sio yako. Kwa hiyo unakuja tu na kiki zako hapo na kadhalika na kadhalika. Lakini hebu turudi kwenye upendo wa Diamond Platnumz na Zuchu. Wewe kwa namna unavyoona sasa hivi Zuchu kutokukaa kimya ama Diamond Platnumz kutokukaa, na ni Diamond mara nyingi ndo huwa anamtaja sana Zuchu. Sasa sijui Zuchu ule upendo umeisha, yani unaishaisha na sio kuisha, bali tu pengine alikuwa anaona kama, japokuwa Zuchu ni mtu ambaye yani kama umemsoma vizuri si mtu ambaye anamzungumzia sana Diamond Platnumz ama anampost ama na nini, lakini Diamond Platnumz nowadays tumekiona iko kitu, na watu wengi sana wanasema huenda kwa lile kosa ambalo amelifanya ajaribu kujitakatisha takatisha, yani haamini katika ule msamaha aliyompa Zuchu, kwamba amemsamehe kwa sababu ni kosa kubwa alilofanya lile na Fantana kukisiana naye hadharani, kujiachia na Fantana huku akimkana Zuchu na kusema kwamba hana girlfriend na kadhalika. Kwa ni vitu ambavyo naona kabisa huo muda natakiwa nimpatie Zuchu kuliko kipindi chochote kile, ili kumrudisha kwenye mudi yake, na amini kwamba mimi nampenda, ilitokea tu ile bahati mbaya, na ndio maana kwenye posti zozote lile lazima tu yeye aweze kunanilia, yani Diamond Platnumz aweze kumzungumzia Zuchu, kama ile posti ambayo Diamond alikuwa anasema kwamba afu mjinga mmoja anasema eti nimerogwa, pale ambapo Zuchu alishare ile post akiwa anacheza kweli kweli bana kwenye show yake kule Dom. Unaona ni kwamba elfu mjinga mmoja anasema eti nimerogwa. Kwa hiyo ni nini alikuwa anamaanisha? Kwa anamaanisha kwamba hajarogwa, na hapo kwa Zuchu yani yupo kutokana na vitu ambavyo anavipata kutoka kwa Zuchu ni tofauti kabisa na alivyokuwa anavipata kutoka kwa watu wengine. Lakini mwingine huku akaja akacomment, unaona wengi wakaja huku siku nyingine tena ndo hivyo akacomment pale kwa Zuchu tena, lakini huku tena tunamuona ana comment kwa Zuchu na kadhalika. Kwa unaona kabisa kuna vitu ambavyo vimeongezeka ama kuna vitu ambavyo vinazidi kuongezeka ndani ya penzi lao, na hivi ni vya ndani kabisa, tunaanza kufunguliwa hapa. Kwamba ukimuona hafanyi kazi hizo za muziki ama ukimuona hayuko bize bize sana huko mtandaoni, basi jua kwamba huwa wanajifungia ndani na Zuchu. Anakuambia bora tu nijifungie ndani na Chuchu wangu ama na Zuchu na issue nyingine kama hizo. Achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine zaidi basi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media, endelea kubaki na.